Kesho wewe sasa utakuwa officially an officer of the court. Zamani mlikuwa mnajidai I'm the advocate of the High Court and all the subordinate courts except the primary court. It is no longer the case. You are now an advocate mpaka primary court kasoro ward tribunal. Hiyo ndio title yenu kesho. Kasoro nini? Kwa sababu primary court mnaenda sasa hivi. Na kuna ethics za mawakili wanaoenda primary court ambazo zinaongozana na hizi nyingine. Hiyo hapo katikati ndio bendera officially ya judiciary ya Tanzania. Mimi najilaumu niliondoka mapema, wanapepea majaji in charge. Si mnaonaga? Ni bendera ile. Ina rangi haieleweki kama ni nyekundu au ni violet. Alafu huku ni mahakama ya Zanzibar. Mawakili wa Tanzania bara wanaweza waka practice Zanzibar, na hali kadhalika wa Zanzibar wanaweza waka practice Tanzania bara. Ila wa Zanzibar ku practice Tanzania bara ni very difficult. Lakini wa Tanzania bara ku practice Zanzibar it is very easy. Na kuna mawakili wako kule wa Tanzania bara na practice Zanzibar. Malipo mtaelewana. Now, without lawyers who are independent of the state, independent of the what? Na ndio maana mnaitwa independent bar. Nashangaa sasa hivi eti kuna kitu kinaitwa public bar. Public bar iko independent of what? Public bar means state bar. Are you following? So are they independent of the state? Wakati wao ni ma state attorney. Haya maneno mengine haya yanatafutwaga tafutwaga tu. There is only one bar, the independent bar. The other one ni state attorneys. They cannot be public bar. Unakuwa na public bar. Wanakunywaga pombe gani? And without an independent law society, there are no independent lawyers. Are you following? That's why as a profession, you belong to a society. If you don't belong to a society, you are not an independent lawyer. Maybe wewe ni mchawi. Kuanzia kesho, wewe penda usipende, ni mwanachama wa Tanganyika Law Society. Kama upendi, basi turudishie cheti chetu cha uwakili. Uende ukagange. Kuna mawakili walijaribu kwenda hadi mahakamani, wanasema oh, it is against the constitution, violation ya article 20, kila mtu ana uhuru wa belong to any association. Tukamwambia fine, lakini hawakusema pale professional associations. Kwa hiyo definition ile ilikuwa haijakamilika. You can only belong to a professional association if you are a professional. Are you following? Hata wachawi wana professional association. Lakini ukiingia mle lazima ujue kuroga. Sasa ujue kuroga, utabelong vipi kwenye profession ya wachawi? Na mikutano yao ni usiku na hujavaa nguo. Hii ya kwetu hapa ni mchana na umevaa suti. Are you following? Tumeelewana kabisa. Kaunda suti marufuku mahakamani. Usije ukaenda mahakamani na t-shirt, utafukuzwa. Kwa sababu kuanzia kesho kutembea kwako, kuzungumza kwako, wakikuangalia wasiwe na mashaka, wajue huyu ni wakili ambaye hana hela. Na hii nimeisema makusudi, unajua ni kwa sababu gani? Hapa napataka niwe mchungaji. Sasa hivi nimepata upako, nikiwaangalia vichwani mwenu mnafikiria kuhusu pesa, nyumba nzuri, magari mazuri, na sio huduma kwa wananchi. Na hili ndio tatizo kubwa la mawakili wa nchi zetu hizi. Ndio maana tukiwatafuta kwenye kutoa legal aid hampatikani. Ukimuuliza anasema kwani shilingi ngapi? Kwa sababu upako umeniambia kuanzia kesho ndivyo mnavyofikiri. Na nitakuja kuonyesha effect yake kwenye kuvunja maadili. Eti wanamwangalia Profesa Mapunda. Hebu fikiria yeye na profesa wake mpaka leo hajawahi kuendesha Range Rover. Wewe unapata uwakili kesho unataka uendeshe Range Rover. Kama sio wizi nini? Utakuwa umeibia wateja. Lakini wizi ule Ndio, that is the thing. You need a lawyer to defend a lawyer. Hata lawyer akiiba si anahitaji lawyer mwenzie. Ndio uzuri wa hii profession. Sasa what is lawyering? There is the difference between being a lawyer and lawyering. Lawyering is the practice of law. Not everybody can be a lawyering. Sasa kuna huyu Robert Post alisema kwenye hii on the popular image of the lawyer, reflections in a dark glass. Hivi mmeshawahi kuionaga dark glass? Wale mnaokunywa pombe mnajua kuna opaque glass, si ndio? Eh? Hutaki kuona zile content. Lawyers are applauded for client ameshikana mashati naye, anaambia nataka ampeleke polisi. Nikamwambia ni bora. Lakini nikaja kugundua kumbe alishawahi kupractice hata mpaka Court of Appeal illegally. Kwa hiyo illegal practice utakuja kuiona, it's a serious business sasa hivi. Vishoka wapo kila mahali tu, sio DAWASA tu. Why do we have rules of professional ethics and etiquette? Are they a sword of Damocles? Sasa naposema sword of Damocles, na niwaambia kuanzia kesho hilo panga litakuwa linaning'inia karibu na shingo lako tayari kukata kama utafanya breach za ethical conduct. Na ndio maana tunakuwa na ethics rules ambazo zinakuelekeza namna ya kubehave. Kwa hiyo kuna hizo moral principles, values and standards tutakuja kuziona, nimeandika kwa urefu sana hapo, na kuna zina govern conduct, kuna code of ethics, kuna ethical decision making na trust and responsibility, kuna core principles zina govern na ambazo alizisema sana, ina include na zile values za honesty, integrity, confidentiality, competence and avoiding harm. Hili la confidentiality nalo ni gumu sana. Sasa hivi tumeletewa kesi, mawakili wanadai malipo in kind kutoka kwa wateja wao, hasa wateja kina mama. Wanaume tupo hapa? Wanaume, nikisema madai ni malipo in kind, si mnanielewa? Na wanawake nikisema malipo in kind mnanielewa? Sasa hii yuko kwenye regulation ipi ya TLS? Kwamba katika malipo kunaweza ukalipa kwa foreign currency au local currency au in kind, iko wapi? Na hasa mawakili vijana ambao nadhani bado nguvu zao zile zinaitwaje nguvu zao? Sio wale wazee wale wameishiwa nguvu. Sasa wakili alikuwa anamwakilisha mdada kwenye matrimony, akamcheki yule dada akamwona huyu ni matrimonial, sinaweza ikawa extra marito. Akamwambia dada, usiwae na wasiwasi, nitakuwakilisha tu bure. Dada akasema huyu ndio wakili. Kumbe hakujua jamaa ana entertain vitu vingine kichwani. Akaja akamwambia, lakini dada, unajua hii kazi ngumu sana. Sasa mimi na kaombi kangu, kila nikupigia simu tukutane.